Milioni.
Kama kawa kaka, ndio maana yake balozi wa Grant Care kaka, sina pressure na yote.
Zidane mambo yake zote. Mara kwanza umekuja Mbeya na Simba imeweza kushinda leo.
Nimekuja Nimekuja Mbeya na nimefikia hoteli moja babu kubwa ndani ya Mbeya kakangu, hatari.
Una nini ndani yake? Hoteli gani hiyo Simba Ulaya?
Hii hoteli inaitwa New Star. Hii ni hoteli. Iko jirani na chuo cha Fuge, sio hapo jirani na chuo cha Fuge. Kwa hiyo ndio nilipofikia kakaangu. Kwa hiyo sina pressure na yote, balozi wa Grant Care. Nipo mwana Dar es Salaam.
Simba Ulaya nakwambia leo umekuja Mbeya kwa mara ya kwanza na leo Simba imeweza kushinda, imevunja mwiko ule wa kufungwa na Prison.
Kaka sina siara, nikaona sio utani, sikutaka kuja na bungo wala nini. Sikutaka kuja na uso wa kima wala nini, nikasema hapa nakwenda na Subaru. Wanangu wa Simba jamii kama kawaida, mwanangu Dula Muunzi na jamaa zake wa Simba jamii wakasema bwana pasi milioni Simba Ulaya, wewe lazima uende ukawakilishi wekundu wa Chalinze, si wekundu wa wapi, wote wale nimekuja kuwakilisha kilo safi kakangu, nipo sina pressure na wote, balozi wa Grant Care kaka.
Wakati unatoka Dar Simba Ulaya ulitarajia kuwa leo mnaweza mkashinda nyinyi?
Nilimtanguliza Mungu na hata wana Simba wote niliwaomba tumtangulize Mungu na kweli tumemtanguliza Mungu. Inshallah tumepata matokeo kama unavyoona tu. Sisi Simba slogan yetu ni kumweka Mungu mbele na kweli Mungu kasikia kilio chetu. Mbeya hawaamini kilichotokea kwa mara ya kwanza naingia na napata point 3 kaka.
Lakini Simba Ulaya mnaonekana goli lenyewe imepata kwa taabu dakika za mwisho.
Mungu kila kitu. Hamna, Simba kubwa, Simba kubwa, Simba kubwa sana kakangu, kama vile unavyoona mazingira yale ya bahari ndo ukubwa wa Simba. Nikisema ifanye bap, watu lazima waondoke na maji. Simba imekuwa kubwa sana, imekuwa kubwa sana. Ukija ukiangalia Simba Sports huku tumetoka Malawi tumepata matokeo. Tunakuja hapa tunapata matokeo. Tunaenda zetu Dar es Salaam. Tunaenda zetu Dar es Salaam tena tunapata matokeo. Tarehe 28 Mwenyezi Mungu akijalia ishara, Grant wakikaa vizuri takuja tena kupata pointi 3 muhimu. Target yangu mimi huku nirudi na pointi 6. Nirudi na pointi 6.
Unamtaka na Mbeya City.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake.
Ambaye jana kajeruhiwa na Azam.
Atatusamee mama yetu. Mama yetu spika tulia, atatusamee. Hapa ndo Mbeya, lakini mzee wa pasi milioni nimekuja kufuata pointi. Sina masiala, mimi namtanguliza sana Mungu, maana yake na slogan yangu ile ya Zaburi 35. Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishwe wafedheheshwe wanaotuzulia mabaya badala ya mema. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiangusha chini, wapeperushe kama makapi mbele ya upepo.
Kwa hiyo wafanyeje?
Ndio maana yake dua tu.
Fedhesha wewe.
Ni mafedheshi tunaona WAMEFEDHEHEKA, wako hoi chali.
Pasi ngapi leo Simba Ulaya amepiga kwa uwanja?
Hatukupiga pasi nyingi, hatukupiga pasi nyingi, zilikuwa pasi milioni 8,500,000 tu, sio nyingi kivile kakaangu.
Simba Ulaya umehesabu zote hizo milioni 8?
Nimehesabu mmoja milioni lilipita la hatari kama JKT plan B style tuondoka.
Sio pila Zuchu tena.
Ile leo tunaona mazingira kijeshi jeshi.
Wala sio pila maini.
Nakwambiaje, leo tulipiga pira kama nilivyokuambia, tuliondoka na Suma JKT kufanya vile. Basi kuondoka na kijeshi jeshi. Wana rara yule mwingine.
Mdhamini wao Silent Ocean leo aliwaahidi milioni 20 endapo watawafunga Simba, lakini watapewa milioni 10 endapo wakitoka sare mechi hii.
Asi wakati sikatai, unajua mdhamini ni mdhamini, na huyo Ocean namjua vizuri. Naye pamoja kwamba amewadhamini, naye vile vile naye ana chembe chembe za Simba Sports. Namjua vizuri mno.
Nani huyo mwalimu?
Namjua jina la kwanza linaanzia M, la mwisho mwisho huku namalizia Soloka. Ana baya.
Soloka naye ni mnyama.
Sasa unafanya masiala?
Kwa alitaka waue wanyama wenzake.
Ndio mahali magilini yale, magilini, Soloka mnyama, Soloka mnyama, nani asiyojua? Mzee wa Kimenyio mwenyewe anamjua Soloka ni timu gani. Kwa hiyo hatuna pressure na yote.
Kwa unawaambiaje sasa watani zenu, lakini bado wako juu pale kwa magoli?
Nashangaa tu walikaa kileleni pale, sasa ndio hapo tutapiga mahesabu mwishoni nani na nani, mwisho wa ligi nani atakuwa anaongoza ligi sawa sawa. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na yote, tumetuambia na Simba. Tuendeleze dua, dua ndio kila kitu kakaangu. Sio na pressure na yote.
Mwenendo kocha Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, unauonaje mechi ya pili anaibuka na ushindi?
Namkubali, na ndio maana leo yeye kama yeye ndio alikuja kuvunja rekodi ya Mbeya City ya Prison. Nafikiri niliwaambia ni jana tumekuja na mazingira tofauti. Tulikuja jana timu yetu jana unajua iliingia usiku, sio maana yake? Iliingia usiku, ishakuja hapa, ishakuja Mbeya siku ya pili na mechi usiku. Tumeingia usiku, isitoshe vile vile tumeingia hatukugusa hii pichi yao. Kwa hiyo ndio haya kilichotokea, hawaamini kilichotokea. Goli moja chali. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa kaka.
Mara kwanza Onyango leo kadukia tena uwanjani, kacheza, kaingia kipindi cha pili. Umeonaje kiwango chake?
Yuko bora, yuko fire, yuko moto, na ndio kama nilivyokuambia hata jana vile nilisisitiza nikakwambia yule nyama chuma, mguu chuma, ana pressure na wote na hajui kucheka akiwa yuko pale uwanjani pichi, anachojua ni matokeo. Namwamini Mungu.
Shamba elewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kama kawaida yetu Baluza Grand, sina pressure.
Kwa mechi moja.
Kama kawaida.
Simba Ulaya.
Kama kawaida kesho ndege ya chini chini tu. Mdogo mdogo hatuna pressure.
Sio uso wa kima.
Uso wa kima tena wa nini sasa?
Shukrani sana.
Ngoma Subaru ndege ya chini chini hapo.
Pamoja sana.
Dula Muzi ana baya Simba jamii. Bila nachoambia na Simba tarehe 28 Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja tena hapa. Wafike sana Mwanjelwa pale kwa Vunja Bei Fred wakanunue sana jezi za Simba. Maana leo wameniridhisha, nimeona wengi wamevaa nyekundu nyekundu. Nimefarijika sana wana Simba Mbeya, nawashukuru sana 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 wana Simba Mbeya wengi nawashukuru sana, wameonyesha mahaba na timu yao, wameonyesha mahaba kwa mzee wa pasi milioni. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno na Mbeya yetu kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba alewi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, mzigo pamoja.